Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu sana mahali popote ulipo katika jina kuu la Yesu Kristo. Ni jina lipitalo majina yote, lina nguvu, lina mamlaka, linaponya na linaweka huru. Karibu sana katika kipindi chetu cha Saa ya Faraja katika Kristo, na leo tuna somo jipya kabisa linalohusu sadaka, nguvu ya sadaka. Sadaka ni jumla ya matoleo yote ambayo Mungu amemwagiza mwanadamu atoe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura 20 utaona Mungu alivyokuwa anaagiza watoe. Lakini sadaka unapotoa inabeba moyo. Inasema palipo na hazina yako ndipo moyo wako utakapokuwepo. Lakini leo mimi nataka kufundisha kidogo kuhusu sadaka ambayo inapelekwa kwa yatima na wajane. Ina nguvu sana kwa sababu katika kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 kinasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Bwana ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hiyo unapotoa sadaka kwa ajili ya yatima au kwa ajili ya mjane, inamgusa Mungu haraka sana. Yaani dini iliyo safi, yaani njia, dini ni njia ya kumtafuta Mungu. Dini iliyo safi isiyo na taka wala mawaa mbele za Bwana ni kwenda kuwatizama yatima na wajane na kujilinda na dunia. Sasa usiache mwaka uishe kabla hujatoa sadaka kwa ajili ya, hujagusa yatima, hujagusa mjane. Kuna baraka nyingi sana Mungu anambariki mtu anapogusa watoto yatima, anapogusa mjane. Na hizo baraka ni haki Mungu ameweka kwa ajili ya watu wake. Unajua baba wa yatima ni Mungu. Katika ile Zaburi ya 68 mstari wa 5 inasema Mungu ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Kwa kumekuwa na watu wengi sana wamekuwa wakisukumwa na Mungu kutoa sadaka kwa yatima, lakini wamekuwa sasa wakiogopa na wakifikiri kwamba haimfikii Mungu, labda mpaka utoe kanisani. Ndiyo kweli kuna makanisa mengine yana utaratibu na misikiti mingine na mahali pengine vikundi vingine vya kutoa kwa pamoja, lakini jifunze kumgusa Mungu kwa namna ya pekee, yani ukiwa peke yako jifunze kumgusa Mungu kwa kugusa mtoto yatima, mtoto asiyekuwa na chakula, mtoto asiyekuwa na ada ya shule, mtoto asiyekuwa na wazazi, mtoto asiyekuwa na baba chini ya dunia, chini ya mbingu, lakini baba yake ni Mungu. Unapofanya kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu atafanya. Kwanza unaenda kama Mungu anavyoenda. Anasema yeye ni baba yatima, lakini Mungu hawezi kushuka akaja kupika ugali akamlisha mtoto yatima. Mungu hawezi kushuka akaja akamvalisha mtoto yatima nguo. Mungu hawezi kushuka akaja akanunua sabuni dukani akapeleka. Mungu yuko ndani yako. Mungu anafanya kazi na watu, na anapofanya kazi na wewe atakutumia wewe. Utaenda kwenye kile kituo, wale watoto ukiwapa chochote katika roho watakushukuru katika mwili, lakini rohoni watasema asante kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu amefika. Lakini unapoenda kwa mjane ukanyosha mkono kwa mjane, mwilini atasema asante, lakini rohoni kuna mkono unaopokea zaidi ya huu wa mwili, ambao ni mkono ulio katika ulimwengu wa roho. Tujifunze kugusa watu wenye mahitaji maalum, yatima, wajane, watu wanaoishi katika mazingira magumu kupitia matoleo. Mjaribu Mungu kupitia matoleo. Alimwambia Nabii Malaki, nijaribu kwa matoleo uone kama sitakufungulia madirisha ya mbinguni. Na wewe nenda ukamjaribu Mungu kwa namna hiyo. Kitabu kile cha Kutoka sura 22 mstari wa 22 inasema, usimtese mjane wala yatima aliyefiwa na baba yake. Ukiwatesa watu hao wakinililia, hakika hasira yangu mimi itawaka moto, nitawaua waume zenu, nanyi mtabaki wajane na watoto wenu watabaki pia mayatima.
Wewe ambaye unasikia ujumbe huu na kuna vitu vya yatima ambavyo umekuwa navyo nyumbani, unavizulumu kwa sababu yule mtoto hana baba hapa duniani, ana baba wa mbinguni. Unamdhulumu kwa sababu wazazi wake hawapo, lakini ana mzazi ambaye haonekani kwa macho ya mwili, lakini utendaji wake unaonekana. Wewe ambaye ni hakimu, wewe ambaye unasikiliza kesi ya yatima, tunaomba usimame. Wewe unayesikia kesi ya wajane, simama utoe haki, kwa sababu mume wa mjane ni Mungu. Na usisahau kwamba Mungu ni hakimu wa haki, ni jaji anayehukumu kwa haki. Katika kile kitabu cha Isaya 33 mstari wa 22 anasema Mungu wetu ni sheria wetu. Mungu wetu ni mwamuzi. Mwamuzi ni hakimu. Mungu ndiye ndiyo mwamuzi. Usiwanyime haki yao. Usisimamie udhalimu kwa mjane aliyefiwa na mume wake, ukachukua mali zake ukifikiri wewe utafika mbali. Na wewe kama ni kiongozi, ni jaji au ni hakimu au ni mwanasheria unayesimamia udhalimu ili huyo mjane anyang'anywe mali zake baada ya kufiwa, hautafika mbali, unaenda kufa. Kwa sababu neno la Mungu limeonya katika kitabu cha Kutoka 22:22, ukiwatesa katika jambo lolote, wakimlilia Mungu, hasira yake itawaka kama moto na atakuua. Sasa wewe ni mwanasheria na umekuwa ukienda mahakamani kwenda kutetea wadhalimu wanaonyang'anya yatima mali zao, wanaonyang'anya wajane mashamba yao. Wanapomlilia Mungu, wewe utakufa na hautafika mbali. Badilika haraka, usipindishe sheria, simama na utende haki. Haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Kumekuwa na vitendo vingi sana vya kuwatesa yatima na wajane maeneo mbalimbali. Mashemeji wanawatesa wajane sana, wanawaonea. Baada ya kufiwa wanawafukuza, wanauza mali zote walizokuwa nazo, wanawatelekeza na watoto. Wakimlilia Mungu hamtafika mbali, mtakufa. Na ndio maana mikosi haiishi kwenye hizo familia. Ni kwa sababu ya kuwatesa wajane, ni kwa sababu ya kuwatesa yatima. Na Mungu amenituma nitoe ujumbe huu kwa sababu ameona kilio cha wajane na yatima kimemfikia sana. Na watoto wengi wanateseka huko mtaani sana, street children wanateseka watoto wengi. Umempa binti wa mtu mimba, wewe kijana umemtelekeza akiwa na mimba, ameenda kuzaa mtoto, wanakaa barabarani wanaomba omba. Mama anaolewa, anamtelekeza yule mtoto, mtoto anakuwa analala makaburini na majalalani usiku. Wewe kijana hautakuwa vizuri, maisha yako hayatakuwa vizuri. Katafute damu yako uirudishe kama unanisikia. Kilio cha yule mtoto kitamaliza maisha yako yote, na hizo nguvu unazotamba nazo kuna wakati Mungu ataziondoa. Muombe Mungu akupe neema, akupe moyo wa huruma. Sasa mwingine anasema, mtumishi, mimi nitafanya nini? Nguo zote ulizonazo kabati nzima hapo unafanya nazo nini? Peleka kwa wajane. Hiyo ndiyo dini iliyo safi. Amesema kwamba nilikuwa uchi, hamkuja kunivika. Unasubiri Yesu ashuke aje amfunge kitenge mwanamke mjane? Nguo zote umeficha kwenye makabati huko yanapasuka. Toa nguo huko. Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Hii ndilo linalofaa na linalompendeza Mungu, kulia na wale ambao wana uchungu. Umekuwa ukiwaona wajane wengine wanaenda kanisani wanateswa, hawana chakula, hawana nini. Lakini wewe una nguo nyingi mpaka nyingine umerundika kwenye mifuko huko unachoma. Usichome, chukua upelekee wajane. Utakuwa umefanya kazi na Mungu. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 28, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kubali Mungu afanye kazi na wewe kwa ajili ya kuangalia wajane. Mjane ni mke wa Mungu, yatima ni mtoto wa Mungu. Isaya 54 mstari ule wa 5 anazungumza pale kwamba maana yeye ataitwa mume wa wajane, ataitwa baba wa yatima. Tujitoe kwa ajili ya kuwagusa hawa watoto. Kuna watoto wengine yatima hawana viatu, toa viatu. Hata sisi kuna vituo tunaviangalia, tunajua havina viatu, vingine vinahitaji chakula, kuna vingine havina mahali pa kukaa, wanalala barazani. Tunataka wajengewe mahali. Jitoe kwa ajili ya kazi hiyo, na hiyo ni sadaka isiyofutika na alama isiyofutika mbele za Mungu. Vyote ulivyo navyo mpendwa, ni Mungu amekupa. Kuna vituo vingine vya watoto waliofanyiwa ukatili, wanahitaji mahitaji mengi sana ya muhimu. Jitoe, nenda kwenye hivyo vituo. Jitoe. Kama haujui vituo, wasiliana na sisi. Tuna vituo vingi tu, tutakuelekeza, utaenda na utaona Mungu akikubariki.
Lakini Mungu ana makusudi sana na watu wanaoangalia wajane na yatima. Kilio chao ni kikubwa sana. Wewe unavyoona mzunguko wa uchumi ulivyo mgumu, fikiri mtu anayeangalia kituo cha watoto yatima. Watoto wengine wakati mwingine wanalala na njaa, wanaenda shule hawajala chochote, hawana mavazi, hawana mahitaji maalum. Lakini wewe na watoto hao ulionao mna nguo mpaka nyingine maboksi yanapasuka. Naomba ufunge, utupigie simu tukuelekeze vituo, tupeleke. Tunaweza tukakupeleka, hata mimi nipigie nitakupeleka. Fanya kazi ya Mungu, fanya kazi pamoja na Mungu, waguse. Wengine wajala nyama tangu mwaka umeanza mpaka sasa, watoto wanakula tu maharage, tena bahati ya kubahatisha. Umeenda kituo kingine watoto wanakorogewa maji, inawekwa chumvi kwa umbali, wanakula ugali, hawana mboga. Wewe unakula chakula mpaka unamwaga. Funga nunua nyama, peleka kwenye vituo vya watoto yatima. Nunulia mwanamke mmoja mjane hata nyama ale, aburudike roho yake. Huyo ndiyo Mungu anayefanya kazi. Nguo zako ulizonazo punguza, peleka kwa mjane na yatima. Yesu yuko karibu kurudi. Hizo nguo utapeleka wapi? Ni nyingi sana. Punguza, ubaki na nguo zako tu chache ambazo za kwenda mahali. Hayo manguo mengine umerundika huko, toa yote, peleka kwa wajane na yatima. Soma ile Zaburi ya 24. Kila wakati imba, mimi ni mali ya Bwana. Vyote ndivyo navyo ni mali ya Bwana. Viatu ulivyo navyo vyote vingi, punguza, angalia mjane ambapo vinamkaa, mpatie mjane, mpatie mgane, mpatie yatima. Waguse. Ukiwagusa hao ni dini iliyo safi sasa. Hautapungukiwa na chakula wala maji. Biblia inasema katika Zaburi ya 37 mstari wa 25, tangu nizaliwe sijamuona mwenye haki akiachwa na Mungu. Mchana kutwa ufadhili watu na nyumba yake hubarikiwa. Unataka kubarikiwa, waguse hao watu. Gusa watu wenye njaa. Jitoe na Mungu atajitoa kwa ajili yako. Toa ulicho nacho kwa ajili ya Mungu na Mungu atajitoa kwa ajili yako. Hata kipindi hichi ukiweza kuchangia, changia. Wajane wanakuwa wanalia, yatima wanakuwa wanalia. Jamani, sisi kuna kituo tunakifahamu na tunakiangalia. Kina watoto yatima wengi hawana madaftari, hawana nguo, wengine hawana chakula, wengine hawana karo za shule, wengine hawajui hata mlo wa siku. Vituo hivyo pia vinahitaji bili za umeme, bili za maji. Lakini kama kuna mtu anataka kujua Mungu anavyofanya kazi na anataka kumjaribu Mungu, atupigie, tutamwelekeza, atagusa vituo hivyo na Mungu atakwenda kubariki maisha yako sana. Hakuna mji udumu hapa duniani. Kila matendo mema unayoyafanya ni historia nzuri unaandika. Maisha ni kama kitabu. Kila siku ni ukurasa mpya unaufungua. Angalia kurasa zako zinaandikwa nini kila siku itwapo leo. Jitahidi ziandikwe matendo mema. Embu asante ya mtoto mwenye kiu na mtoto mwenye njaa ina nguvu sana kubadilisha maisha yako kuliko mikono mia ya wachungaji wanaokuwekea mikono na kukuambia uende na amani. Asante ya mwanamke mjane anayelala na njaa ina nguvu ya kubadilisha maisha yako kuliko mikono ya maaskofu na wachungaji. Kweli imebeba baraka, lakini kuna baraka nyingine za Mungu huwezi kuzipata kama usipofanya vitu vya kuugusa moyo wa Mungu. Matendo ya huruma kama hayo yanamgusa Mungu. Wakati mwingine umekuwa na vitu nyumbani kwako vingi, Nimeenda kwenye kanisa fulani nikaona watu wametoa sadaka ya mahindi. Mahindi yamekaa kule mpaka sasa yamedungwa na wadudu, yanasagiwa nguruwe za mchungaji. Kwa nini usifunge ukapeleka kwa yatima na wajane? Ni kweli, mpe mjane sehemu yake. Hata zamani katika kile kitabu cha Kumbukumbu sura 26 mstari wa 12 kuna sadaka zilikuwa zinapewa wajane na yatima na wajeni na watu wenye mahitaji. Kwa hiyo jifunze kumgusa Mungu kwa namna hiyo, na utaona baraka zikimiminika, zikikumiminikia. Gusa wahitaji, gusa watu wenye uchungu, na Mungu atagusa maisha yako na mambo yako. Mungu akubariki sana mahali unapotusikiliza. Ikiwa umeguswa na una kitu ambacho unataka kutoa kwa ajili ya yatima au wajane, wasiliana na sisi, tutakuunganisha na watu mbalimbali wenye vituo na vingine mimi nimekuwa nikivitembelea, na utakwenda utatoa sadaka yako, utaona hao watoto na Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Hakuna umbali katika sala. Kuna watu wanaweza kukuombea hata tatizo unalopitia likaondoka kwa kugusa watu wenye uchungu.